Umri ambao nikopo nataka, yani tunaelewana, ananielewa vizuri, ananijali, mcha Mungu, yani ana vitu vingi sana ambavyo napenda kiukweli. Yeah.
Baadhi ya watu wanatamani sana kufahamu labda ni msanii, mfanyabiashara, yani ni mtu wa aina gani?
Yani ni dalali.
Ni nani?
Mume wako ni dalali?
Ah, bwana.
Ni dalali kweli. Haki ya Mungu.
Are you kidding au uko serious?
Niko serious, mume wangu ni dalali.
Dalali wa nini? Wa nyumba, magari?
Yaani ya kila kitu ni dalali hivyo hivyo.
Sema Posh wewe mieusho sana.
No kweli. Dalali. Mtu wa kawaida ni nini? What do you mean? Kawaida ni maanisha ni
Yaani anamaanisha kwamba ni mtu ambaye mia mwenye pesa zake ama ni mtu wa namna gani?
anajiweza, anajiweza tu. Yani sijajua mtu wa kawaida anakuwaje, lakini anajiweza.
Ni team
Umri ambao nikopo nataka, yani tunaelewana, ananielewa vizuri, ananijali, mcha Mungu, yani ana vitu vingi sana ambavyo napenda kiukweli. Yeah.
Baadhi ya watu wanatamani sana kufahamu labda ni msanii, mfanyabiashara, yani ni mtu wa aina gani?
Yani ni dalali.
ni nani?
Mume wako ni dalali?
Ni dalali kweli.
Ah, bwana.
Haki ya Mungu.
Are you kidding au uko serious?
Niko serious, mume wangu ni dalali.
Dalali wa nini? Wa nyumba, magari?
Yani ya kila kitu ni dalali hivyo hivyo.
Sema Posh wewe mieusho sana.
No kweli. Dalali. Mtu wa kawaida ni nini? What do you mean? Kawaida ni maanisha ni
Yaani anamaanisha kwamba ni mtu ambaye mia mwenye pesa zake ama ni mtu wa namna gani?
anajiweza, anajiweza tu. Yani sijajua mtu wa kawaida anakuwaje, lakini anajiweza.
Ni team. Shughuli hii inaitwa Posh Night. Hem, tuambie kwanza Posh ina maana gani?
Actually hii ni mara yangu ya kwanza nafanya kibao kata au si inaitwa single sijui nini, lakini na rafiki zangu ambao haya ndo mambo yao, so na mimi pia mgeni, lakini sherehe ya I think ni sherehe ya sijui kama kitchen party ya ndoa ni nini, but it's my first time doing this, so yeah, lakini it's nice na enjoy sana. Yep.
Kitchen party ya
Sijui ni nini inaitwa usiku single sijui, lakini Uncle T tena.
Lakini kuelekea nini? Kuelekea kwenye ndoa, si ndio?
Yeah, kuelekea kwenye ndoa.
kwenye ndoa. Sawa, hongera sana. Nimemuona Times akisema bibi harusi mtarajiwa.
Yeah.
Okay, ilikuwa ni ndoto yako kiasi gani labda pengine kuingia kwenye ndoa? Najua ulishawahi kuingia kwenye ndoa. This time around tena ni mara nyingine tena unaingia kwenye ndoa, si ndio?
Yeah.
Sawa, shughuli imefanyika bila ndugu, sijaona, naona ni marafiki tu kwa asilimia kubwa.
Ndugu zangu unawajua?
Na namfahamu mdogo wako.
Ndugu zangu wako wengi. Wako hapo wengi tu, yeah.
Mama, hii shughuli haimuhusu yeye.
I know, I think ni marafiki zangu wa kike wa kike. Pia mama wangu hata hivi vitu havijui pia.
Lakini rumors mitandaoni zimekuwa ni nyingi sana. Wengine wanasema oh, Poshy alishafunga ndoa muda mrefu, Poshy alishavalishwa pete muda mrefu, ameingia kwenye ndoa. Kwa nini imekuwa hivi? Labda pengine na
Anyways, mimi nishaolewa tayari, so lakini rafiki zangu sikuwapa shughuli. Lakini leo nafanya hii na Jumamosi tunamalizia. Man, na umefanya chaguo zuri sana kunioa, yani yeye mwenyewe pia hajakosea.
nasema sijasikia.
Nasema yeye mwenyewe pia hajakosea. Mimi I'm a very good wife, I can say. Lakini ni kitu ambacho watu hawawezi kukiona. So mimi nataka nimwambie mume wangu hajakosea na nitaendelea kumheshimu, kumpa raha na kumpa furaha. Ndio hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sidhani kama watu wanajua mahusiano yangu zaidi ya moja labda. Sidhani. Yaani kwa mtu anakuona hivi ulivyo anakujudge, wakati kuna watu ambao hawajulikani labda wanafanya vitu worse. So mimi siko hata kumprovia mtu, as long as mume wangu ananijua vizuri, I don't care.
Why people don't, watu hawakuamini wewe?
Sijui sasa hapo ndo nataka niulize ni nini ninavyoonekana au tu nimekaa hapa mbele naonekana siaminiki. I don't know, I don't really get it. Lakini mimi najua I'm a very good person, mtulivu, I'm calm, na mheshimu mume wangu, na uwezo wa kuilea familia yangu, na uwezo wa kuitunza ndoa yangu. So hicho ndo cha msingi na mume wangu anajua, so I'm good.